Kwa jina naitwa James Kitasuma Mitiri. Mimi ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Maruku. Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya kulima ya siku 2, na mafunzo haya ni juu ya namna ya kutumia taarifa za hali ya hewa kutoka vyanzo sahihi vya serikali, hasa Tanzania Meteorological Agency, ili ziweze kuwasaidia wakulima juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Na tuna mafunzo ya siku 2 kama nilivyotangulia kuzungumza, yanayohusisha wakulima kutoka wilaya tatu za mkoa wa Kagera, kwa maana ya mwenyeji Karagwe, tuna wilaya ya Kyerwa na wilaya ya Misenyi. Na katika wilaya zote hizi tuna washiriki 25 kutoka katika kila wilaya, kwa maana ya washiriki 75 kwa wilaya zote tatu. Na mbali na washiriki katika mafunzo haya ni wakulima kama nilivyozungumza, lakini pia tuna maafisa kilimo, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wanajihusisha na shughuli za kila siku za kilimo. Kama nilivyozungumza, mafunzo haya ni ya kutumia namna ya kutumia taarifa za hali ya hewa ili ziweze kutusaidia katika shughuli za kilimo, lakini pia shughuli za biashara na ufugaji pia. Kwa hivyo katika mafunzo haya tutapeana mbinu mbalimbali juu ya namna ya kutumia taarifa tutakazozipata kutoka kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa kama nilivyozungumza, ili ziweze kutusaidia kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Okay, ni nini sasa mnakitegemea kutokana na mafunzo haya ninyi kama watafiti?
Asante. Tunachokitarajia kwanza ni kuongezeka kwa tija, kwa sababu kama tunavyojua tabia nchi inaweza ikaathiri uzalishaji wa mazao, lakini tunaamini mkulima ikiwa na taarifa sahihi juu ya mabadiliko ya tabia nchi anaweza akatumia mbinu sahihi kukabiliana na changamoto inayokuwepo katika mazingira husika. Kwa mfano, mvua zinapoisha kabla ya msimu kuisha, tunaweza kumshauri mkulima atumie aina gani ya mbegu ambayo inaweza kukomaa haraka, mwisho wa siku anaweza kavuna hata kama kuna upungufu wa mvua na vitu kama hivyo.
Sawa. Sasa hivi mambo yanabadilika kwa maana ya hali ya hewa.
Ndiyo.
Hali ya hewa ambayo tulikuwa nayo zamani ni tofauti na sasa hivi.
Ndiyo.
Kwa maana kuna kile kilimo cha mazoea.
Ndiyo.
Ninyi kama watafiti,
Ndiyo.
mna wito gani kwa jamii kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kilimo chenye tija?
Asante ndugu mtangazaji, kama nilivyozungumza awali, cha kwanza lazima wakulima, wafanyabiashara na hata wafugaji lazima wafuatilie tabiri ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa maana ya TMA. Wakishafuatilia taarifa zile zitawasaidia kuweza kujua nini cha kufanya katika muda sahihi, kwa maana ya kwamba kama mvua zina changamoto atajua alime zao gani ambalo linaweza kukomaa ndani ya muda mfupi, lakini pia kupitia hali ya hewa, taarifa za hali ya hewa anaweza kaamua afuge kwa namna gani. Tunashauri wafuatilie taarifa zinazotolewa na watafiti. Sisi kwenye vituo vya utafiti tuna mbegu kwa mfano ambazo zinakomaa ndani ya muda mfupi, iwe ni maharage, iwe ni mihogo, iwe ni viazi vitamu. Kwa hiyo mkulima akipata mbegu sahihi ambayo inaweza kupambana na changamoto kwa mfano ya mvua kukatika haraka, inaweza ikamsaidia kuzalisha hata kama mvua ni chache.